Mwanawani, nakandamija kibara, malizia hai spidi kwenye huzuni. Ingawa Watanzania wengi mwanawani wameguswa baada ya kuondokewa na kiongozi hodari na shupavu muwajibikaji mwanawani, lakini tathmini imeonyesha tofauti katika mpangilio ya viongozi walioguswa na tukio hili. Mkuu wa tathmini kutoka katika shughuli hiyo Bwana Faraji Asasi amemuvuzisha ripoti kamili ya viongozi waliokuwepo eneo la tukio na kutuambia ya kwamba kiongozi aliyeguswa akashikwa mwanawani na ile habari ikamtikisa kwenye moyo, kwa sababu huko kwenye moyo si opposite na maini. Sasa habari imemgusa moyoni, ikamtikisa maini, ikalegeza firigisi, ikasukuma bandama, ikasogea upande wa koromero ambao ikazimuvuzisha kwenye mauti. Sio mwingine mwana, ni huyu mtaalamu wa nyimbo za nani.
Kiongozi huyo ambaye alifika sehemu hiyo ya msiba akiwa na majonzi mazito, alionyesha dhahiri namna ambavyo marehemu aliacha pengo kubwa, si kwake tu bali ni kwa jamii nzima inayozunguka ya Tanzania, na pengo halitazibika kamwe.
Katuacha pengo. Pengo.
Utamkumbuka vipi?
Hilo swali la kipumbavu sana. Waandishi nyombe, nitakumbuka mimi marehemu siku zote anaacha pengo. Pengo kubwa sana. Mimi yule alikuwa kama mwanangu. Mimi ndiye nimemfanya kila kitu.
Hali kadhalika kiongozi huyo alidhihirisha dhahiri kwamba anatambua umuhimu wa marehemu na jinsi ambavyo mtu akiondoka pengo lake haliwezi kuzibika na umuhimu wake unabaki kuwa pale pale.
Mimi nilikuwa bungeni nilipopata zile habari, binafsi lazima ushtuke. Kacha pengo kwa mimi, kama mnavyokumbuka, nilikuwa godfather wake. Najua Watanzania hususan vijana tuna pengo kubwa, au sio? Na hilo pengo halitazibika, lakini ndio sisi sote tulimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa maana sasa, wakati nakuja kwenye gari nimejaribu kuandika lyrics kidogo, mistari, ila vocal Mtanzania Tanzania nasikia uchungu sana, kwa sababu mimi nilikuwa naye karibu, alikuwa mshauri kama hapa katikati, alikuwa anapendwa sana. Sasa japo nijaribu tu hapa kionjo Tanzania mjue kwamba mimi ni bingwa wa mivoko Tanzania. Yaani kwamba alikuwa anasema hapa tulikuwa naye siku zote za mapambano, mwenzetu, ndugu yetu, ndugu yetu, katu ametutoka kwa Tanzania. Mambo maswali sitaki. Ngoja nikaangalia fiwa anaendeleaje.
Kutoka eneo ambapo msiba ulikuwepo, ni mimi John Mvaa Viatu wa Ze Comedy.
Jamani, jamani, umeona alivyoguswa na huzuni kubwa, maana ameguswa na huzuni mwanaweni mpaka lakini sasa kweli mwanawani msanii haachi asili. Nimeona kama amekandamiza viti staili au ni macho yangu tu.